Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama ya notification on ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Lakini leo wacha nikujuze kuhusiana na yule mwamba wa video 400 ambazo katika video hizo 400 zilikuwemo za viongozi wakubwa kabisa wa serikali ya Equatorial Guinea, lakini pia alikuwepo dada wa rais wa Equatorial Guinea pamoja na watu mbalimbali ambao walikuwa kwenye hizo video 400. Sasa mwamba baada ya kukamatwa alipelekwa mahakamani na baada ya kufikishwa mahakamani hiki hapa ndicho ambacho kilikuwa kimejiri kwa maana ya hukumu ambayo mahakama iliweza kutoa. Mahakama Kuu ya Equatorial Guinea imemuamua Baltasar Engonga kuwa hana hatia kufuatia kadhia ya video 400 alizorekodi alipokuwa akifanya vitendo vya ngono na wanawake zaidi ya 400. Mahakama imeridhika kuwa akina mama hao walikuwa ni watu wazima na wenye maamuzi yao binafsi. Vile vile Baltasar hakuwaambukiza yeyote kati yao ugonjwa wa zinaa. Vile vile mahakama imeelezwa kuwa kwa upande mwingine wanaume wengi ambao walikuwa na wanawake hao wameshukuru kwa kuwasaidia kujua tabia halisi za wake zao na wengine wameamua kuachana nao rasmi. Baltasar amesema kuwa atawashtaki waliovujisha video hizo na kumharibia faragha yake na kumdhalilisha kwa mke wake na familia yake kwa ujumla. Kwa hiyo wale wote ambao unajua sasa ulivujisha video hizo, basi tambua kabisa kwamba unakwenda kushtakiwa na Baltasar Engonga, mwamba huyu wa video 400 ambaye ametrend sana, lakini pia kesi yake ameshaweza kushinda na mahakama pale Equatorial Guinea imeweza kutoa maamuzi hayo. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.